Yes, huwezi kuamini sasa hivi ukiambiwa kwamba Hanstone ambaye ni mtoto wa Banza Stone ambaye pia ni msanii alishirikishwa kwenye hit kubwa Tanzania Iokote ya Maua Sama hana pa kuishi, as in hana makazi, au unaweza kusema ni homeless, au watoto wa P Diddy wanavyosema is a homie. Well, kwenye eNEWZ ya EastAfricaTV tulipata hizi taarifa kwamba kwa sasa Hanstone hana pa kuishi na tulizungumza naye juu ya hilo. Ni kweli he's homeless?
Kwamba yani ukimaanisha kwamba
Eh.
yani nyumba ya kulala, yani sina nyumba kwetu mimi papo, sijafukuzwa, sijagombana na ndugu yangu aina yoyote. Mimi naishi kwetu. Naishi yani popote, siwezi kuishi kwenye mapila, sijafikia hiyo hatua bado. Mapila sijui bado sana. Sio kama nitakuja kuenda kuishi kwenye mapila. Juhudi yangu itanifanya niishi ninapopataka mimi. Yeah.
Mbona tunasikia nyumbani kama wameshakutema kwa sababu unajihusisha na muziki na unadisturb pia watu, yani na vitu vingi kama hivyo. Kwa familia kama imekuchoka hivi, imekupa ruksa ya kwenda kutafuta unachokitaka na unaishi kwenye mipira, mapila, unalala kwenye mabanda.
Yaani kama familia ingekuwa imenitema kuhusu habari za muziki, basi mzee wangu pia asingekuwa anafanya muziki, kwa sababu mzee kapiga sana muziki, wangeanza kumtema yule basi. Na wanajua faida gani kwenye muziki, kaleta nini nyumbani. Kwa hiyo sasa mimi mwenyewe anajua faida yake aliyoleta inaenda kupinduka mara mbili, mara tatu na zaidi. Kwa hiyo hawezi wakanifukuza mimi nyumbani wakanikazia kisa kufanya muziki. Bora ningefanya mambo mengine ambayo hayana faida na hayaniingizii kitu, ndio ingekuwa labda nimefukuzwa nyumbani.
Mzee si alikuwa anakaa kwake, alikuwa amepanga kwake, anakaa kwake. Wewe kwa bibi, bibi hataki mambo haya.
Hapana, mimi sikai kwa bibi.
Mbona unaonekana sana Kinondoni siku hizi?
Kinondoni mimi sio Kinondoni. Mimi ni msanii nafanya muziki. S2Kizzy ana studio iko Victoria Makumbusho. Na mimi sijai kuonekana kwanza huko. Kitoka nimechukua usafiri wangu, sio kama ni usafiri mimi ndio ninao usafiri. Kuna njia nyingi sasa hivi za usafiri. Usafiri iko mingi sana. Usafiri wapi nikifika, S2Kizzy studio yake ni ndani huku mtaa serikalini ile. Kwa yani hakuna mtu anaweza kuniona mimi, ni geti. Unaingia studio unakutana na wasanii wenzako. Si kwamba mtu anione kwamba yule mtu fulani, yule nani katembea kwa mguu, hapana. Mimi nakiogopa hicho kitu, kama naonekana natanga tanga na zurura zurura. Sipendi.
Na ndo umeonekana unatangatanga, unazurura, nasema kulala hauna. Unahakikishia vipi mashabiki zako kwamba haujafika hatua hiyo?
Kwa nini nitange tange blaza? Hebu niangalie. Mpaka mimi. Kwa nini nitange tange?
Hauna hela, hauna vyako.
Man, siwezi kuwa mi blaza, sijisifii. Akili ninayo. Siwezi nikapata hela leo nikaitumia kipumbavu kwa sababu ni leo. Mimi nikipata hela naekeza, sema kuna vitu vyangu siwezi kusema. Nimewekeza, nafanya kazi ambayo inaweza kaniingizia hela kila siku. Siwezi kuwa mtu wa kutangatanga, siwezi kuwa mtu wa kukosa sehemu ya kukaa, siwezi kuwa hivyo.
Sawa, umeniambia swala la Estukizi hapo. Na vipi kuhusu Haba? Umemalizana naye mpango wako wa kufanya kupeleke mjini, umeamua kuwa Estukizi au inakuwaje? Mbona mapema sana?
Mimi ni msanii. Naweza kufanya kazi studio yoyote, mradi tu ninapata kitu kizuri ambacho kitaenda kusikizwa na watu, kipendwe na hivyo. Yaani kwa hiyo si kama nimeachana na baba yupo, tunaendelea tunafanya kazi. Estukizi yupo, nafanya kazi na Kimambo, nafanya kazi na Yogo. Maproducer wengi nimefanya nao kazi. Yeah. Kwa hiyo sio kama nafanya kazi na Estukizi, sio kama nimeondoka kwamba yani nimemkimbia, hapana. Hiki yani muziki sio kama nafikiri kama mwanamke ukiachana na huyu basi utaenda kwa mwanamke mwingine. Naweza nikafanya kazi kwa huyu, nikafanya kwa huyu, natafuta sound. Kila mmoja ana sound yake, kila msanii, kila mtu ana sauti yake, kila mtu ana muziki wake. Kwa hiyo yani producer naye kila mmoja ana utamu wake. Kwa hiyo yani si kama nimeondoka sifanyi kazi, nafanya kwa nahamisha masikio ya watu.
Boda kwa boda tutembee, chocho kwa chocho. Tena nikichoka ni bebe, mi kwako mtoto aye eh. Rafudhi ya Pemba rangi rangi, nywele kihindi chambi chambi, na cheza rafu kona bambi,